5 unaweza kufika na kushinda Africa Champions League. Lakini tatizo Simba, hiyo kila mtu ana interest zake, kila mtu ana interest zake, hakuna interest ya club mara nyingi. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba mimi sitaki nijihusishe na club ambayo haitafanyikiwa. Na leo ndio maana mimi huwa nilikuwa nasema kwamba Azam itakuja kufanya vizuri zaidi kuliko Simba na Yanga. Na wameshaanza.
Vipi hali rafiki yangu, karibu tena kwa mara nyingine kwenye YouTube channel yetu. Shukran sana kwa wewe uliye subscribe na kwa wewe ambaye huja subscribe, naomba usubscribe. Kwanza nakupa salamu kwa sababu ni mwamko mpya, mwaka mpya, mambo mapya. Nimekusogezea story moja hapo inayohusu Simba Sports Club. Ni story ambayo imegonga vichwa vya habari baada ya Simba kufungwa bao 1-0 na timu ile ya Mtibwa Sugar. Kwa muktasari kamili ni kuwa jana katika visiwa vile vya Zanzibari kulikuwa na mechi kati ya Simba na Mtibwa Sugar. Hii ilikuwa ni fainali ya Kombe la Mapinduzi katika uwanja ule wa Amani, ambapo Simba ilifungwa bao 1-0. Goli hili lilifungwa na Awad Salum katika dakika ya 40, na bao hilo likadumu hadi dakika ya mwisho, dakika ya 90 ikadumu kuwa Awadh ndiye aliwafunga Simba. Na inavyotarajiwa ni kuwa ni timu ambayo inajulikana sana kwa magoli yao hii Simba, lakini basi wameachwa na vidonda, wameachwa na majonzi. Sasa basi mwekezaji wa timu hiyo ambaye pia ni mwenyekiti wa klabu hiyo amejiuzulu kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kupitia Twitter, Mo Dewji ameandika hivi: "It's a pity Simba couldn't win after paying salaries of close to 4 billion a year. I resign as the chair of the board and will remain as an investor. Simba nguvu moja, Simba nguvu moja. I will focus on development, infrastructure and youth academy." Sio maneno yangu haya, ni maneno yake Mo Dewji mwenyewe. Habari njema ni kuwa atabaki kama mwekezaji hata kama amejiuzulu kama mwenyekiti, lakini basi atabaki kama mwekezaji vile vile. Atahakikisha kuwa miundo msingi ya klabu hiyo inatekelezwa vilivyo, lakini itabaki kuwa Awadh amepeleka majonzi katika Simba Club. Shukran. Iwapo na maswali zaidi, dropisha komenti yako hapo chini. Mimi nasema asante.